CCM hoye! Ngarambe hoye! Mheshimiwa Diwani, tunatambua kwamba kata ya Ngarambe ni kata ambayo kwa kweli wakati tunaingia 2015 ni kata ambayo wananchi walikata tamaa kabisa na maisha. Maisha ya wananchi eneo la Ngarambe yalikuwa ni magumu sana. Wananchi wa Ngarambe walikuwa hawajui kesho watakula nini, hawajui watasomesha vipi. Hakukuwa na shule ya sekondari, hakukuwa na kituo cha afya, hakukuwa na zahanati ya maana, hakukuwa na barabara nzuri, hakukuwa na shule shikizi hizi, hakukuwa na maji. Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa ya kuboresha maisha ya wananchi wa Ngarambe. Tulifanya kazi kubwa hasa, sio mchezo, kwa sababu wananchi hawa wa Ngarambe walisafiri kilomita ngapi? 70, 65, 70 kufuata shule. Lakini tumefanya kazi sasa, leo tuna shule ya sekondari. Na Mheshimiwa Diwani, mimi nikushukuru kwa niaba, peleka salamu hizi kwa niaba ya wananchi, wakaamua wenyewe shule hii kuita jina la MCHENGERWA kwa sababu ya kazi kubwa ambayo tumeifanya. Lakini kituo cha afya pia tumekwisha jenga, tunatambua kwamba tunahitaji kuendelea kuboresha. Nimeona madarasa haya, hii ni shule shikizi, haina walimu kwa sababu ndo tumeanza kuijenga, si ndio? Ni shule shikizi hii. Kwa hiyo tuna kazi ya kuleta walimu hapa na kuongeza madarasa. Tuna madarasa mangapi sasa hivi?
Madarasa hapo yako matatu.
Madarasa matatu. Mkurugenzi, tuongeze madarasa mawili hapa. Mkurugenzi yuko wapi? Hapa tubidi tuongeze madarasa mawili, umesema na vyoo. Tuongeza na vyoo. Tutaongeza na vyoo. Hii darasa la zamani eh?
Hili ndio ambalo tulikuwa
Hii ndio ilikuwa linatumika zamani. Kwa hiyo mmeliacha kwa ajili ya kumbukumbu?
Yaani hili ndio kumbukumbu yako Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge. Tulikupa dhamana mwaka 2015, ulikuja na mzee wako, ulifanya mkutano humo.
Ndio.
Sasa ndio limeshafikia hatua hiyo. Kwa hiyo sasa kutokana na changamoto au utekelezaji wako uliyefikia sasa, pesa zimefanya kazi kutengeneza madarasa mawili yale pale, yule pale kupitia pesa za ndani, lakini tunahitaji nayo
timalizie.
Imaliziwe.
Haya, mkurugenzi, tumalizie darasa hili. Tutenge fedha tumalizie darasa. Tuongeze madarasa mawili hapa, alafu tujenge choo. Hawana choo hapa.
Na nyumba ya mwalimu. Na mwalimu mwenyewe. Januari tunataka watoto wa darasa la 5 wasome hapa.
Haya. Kwa hiyo tuyachukue hayo yote, alafu mwenyewe mtanishauri nini cha kufanya.
ST Bongo, nyumbani kwanza.